Yeah, bwana mambo vipi mtazamaji wa Drama TV? Bwana leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inamuhusu Mwijaku Diva. Mwijaku na Diva by the way. So kitu ambacho Mwijaku bwana alikifanya siku ya jana, hii issue bwana tulikutana nayo mitandaoni siku ya jana, lakini hatukuelewa haswa kwamba Mwijaku alikuwa anazungumzia nini au alikuwa amemlenga nani kutokana na huu ujumbe ambao alikuwa ameuweka. Tukajitahidi sana kuufuatilia, tukahisi labda anamzungumzia Harmonize au ma girlfriend ambao tumeona au wasichana ambao tumewaona wako karibu na Harmonize hivi karibuni, lakini kila tukiangalia kuunganisha dot tulikuwa hatuelewi. Sasa leo ndo tumekuja kuelewa, tukaona sasa tunaweza tukaizungumzia kwa sababu imeshabainika kwamba alikuwa amemtarget Diva. Sasa kwa siku ya jana ni kwamba tulikutana na hii posti ya Mwijaku katika Insta story yake ambayo aliandika kwamba nasikia dada yenu ni positive, kipimo kikubwa. Mganga kakimbia maradhi na ugumba. Mungu tustiri na ugonjwa huu wa ukimwi ya Rabi. Umeona eh? Diva ameolewa na jamaa anaitwa Sheikh ambaye ni Sheikh Abdul. Sasa watu wengi sana wanamcriticize wanamuitaga tu mganga. Umeona? Kwa sababu jamaa huwa anasaidia saidia watu na nini. Sasa watu wengi sana wanamcriticize wanamuitaga mganga. So ndio maana hapa Mwijaku akatumia hilo neno la kwamba mganga amekimbia magonjwa na ugumba, akiwa anadai kwamba hii ni mpya hii ambayo Mwijaku ameizungumza kwamba Diva ni HIV positive, lakini pia yani ana ukimwi, alafu pia vile vile ni mgumba kwa sababu Diva hajawahi kuwa na mtoto mpaka leo hii na umri wake aliokuwa nao. So hicho ndo kitu ambacho hapa Mwijaku amekiandika, hususan ukizingatia kwamba jamaa yule ambaye ni mumewe inasemekana kwamba walikuwa wanagombana au waligombana kwa namna moja au nyingine, ambapo ndo maana Mwijaku akachukua hiyo nafasi na kusema kwamba Diva ni positive na pia vile vile jamaa amemkimbia kwa sababu ya ugumba. Sasa bwana, baada ya hayo yote kutokea, baada ya Mwijaku kuandika hivyo, basi moja kwa moja bwana mambo yakawa ni mazito kweli kweli. Sasa Diva ameandika hivi kumjibu Mwijaku, fedhea kweli kweli. Ameandika kwamba bwana, kuna mchicha mwiba anatafuta vita na mimi ya maneno, mwambieni sitoi airtime kwa chawa anayepumuliwa. Mambo hayo. Hayo ni mambo ya Diva the Boss. Diva the Boss bwana amemuita Mwijaku mchicha mwiba. Mambo mazito kweli kweli. So Diva amemuita Mwijaku mchicha mwiba na amesema kwamba kuna mchicha mwiba anatafuta vita na yeye ya maneno, na mumwambie tu kwamba yeye atoi airtime kwa chawa anayepumuliwa. Sasa Mwijaku nadhani ndo alikuwa analengwa hivyo. Akaendelea hapa kusema kwamba anajijua Damwija, alafu akaandika dash dash, endelea kutouch hizo walls. Mimi usinijaribu, mimi ni mtoto wa Tanga, nina maneno machafu, hayo yako ni trailer. Last time I checked unapumuliwa. Wewe ni mchicha mwiba, tui nazi, bishani na mabayo na mabayo. Naona hapa amekosea kuandika, naona alikuwa na gazabu. Diva hapa alikuwa anamaanisha kwamba na maboi wenzako. Alafu akamalizia kwamba mimi Diva, my dear, jipange. Nasikia siku hizi naona umepunguza kuiba simu za wafanyakazi wenzio, kenge wewe, sura kama sijui, sura kama dash dash ya nyani. Mambo ya ndoa yangu hayakuhusu. Alafu mume wangu hakazi machoko nya wewe. Unanijua mimi ni namba chafu kabisa, na uzungu na uswahili pia. Yani na sifa zako zote unaleta na unavyopenda uzungumziwe, ila wewe ni mchicha mwiba and that one of my dear is something you live with it forever. Afu andika pale hashtag unapumuliwa. So hicho ndo kitu ambacho Diva bwana amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa Mwijaku ndo akaja aka clap back kwamba Mwijaku akaja aka clap back kwamba bwana, nasikia dada yenu ni positive kipimo kikubwa, mganga akakimbia maradhi na ugumba, Mungu atustiri na ugonjwa wa ukimwi ya Rabi. Ameandika hivyo. Sasa ameandika kwamba yani watu wakaihusisha hii moja kwa moja na Diva. Diva amemuita Mwijaku mchicha mwiba, Mwijaku amemwambia Diva ana ukimwi na pia vile vile ni Ni mgumba. Sasa baada ya hayo yote kutokea ni kwamba Diva bwana akaamua, Diva akafanya maamuzi ya kwenda kupima. Ameenda kupima na akaja akajibu vile vile kupitia kurasa wake wa Instagram kuhusiana na vitu situation jinsi inavyoendelea. Sasa kwa mujibu wa Diva, yeye ameenda kupima siku ya Saturday, siku ya Jumamosi yani ameenda kupima juzi tu hapo. Hii ni TMJ Hospital Limited Diagnostic Center, alafu akaenda kupima HIV screening, alafu pale ikawa imejibu ni negative, yani hana. Sasa hapa kuna mtu akaja akaposti akasema bwana hii ni lini Mwijaku hivi ni lini Mwijaku ataacha kudhalilisha wengine? Yani watu wameona kama vile Mwijaku alikuwa amefanya makusudi kumdhalilisha tu Diva. Kwa mtu mwingine anasema bwana hilo jina la Diva liko wapi hapo? Kwa mtu mwingine anasema bwana huyo ampeleke kwenye vyombo vya sheria. Kwa mtu mwingine anasema bwana Diva kamuanza, acha apewe dozi, weka pembeni. Kwa mtu mwingine anasema kiukweli endeleeni tu kucheka na watu ambao hawana ubingwa. Yani endelee kiukweli, endeleeni tu kucheka na watu ambao hawana ubingwa. Hili neno la ubingwa bado sijaelewa ni nini na nimekutana nalo mara nyingi sana. Okay, kwa mtu mwingine anasema kwamba haya bwana, huyu Mwijaku ana matatizo, achaneni naye. So watu bwana wamezungumza hivyo kwamba Diva bwana, na of course hata jina hapa linasomeka ni Diva G sijui nani hapo mbele. So of course Diva amepima na amemjibu Mwijaku, na pia vile vile akaja akaposti katika ukurasa wake wa Instagram amesema kwamba bwana, niko katika ndoa na mume wangu kwa raha zetu Masaki, sina ugonjwa uliosema, I'm very negative, unapakuliwa bwana, na ni mwizi wa simu na unanuka kama paka wa kona ba. Madongo hayo mengine ambayo Diva amemdondoshea Mwijaku. Akaendelea hapa kusema kwamba bwana, kupumuliwa nako, kupumuliwa unapumuliwa, tafuta jipya, vipimo vimekuumbua, unanitumia kwenye kipindi chenu kwa ajili ya kutrend na mimi hamna jipya, dear end. Ameandika hivyo. Katafute views huko mbele, watu tuko bize na mashamshamu, namba 1 radio show mchana, mtakesha. Diva ndio kwanza, sina habari, tatizo ni nyota, nafikiri sitakujibu tena, wapenda cheap publicity maana ndio unachokitaka, umbwa nyie, I'm too big than you all, maana bila Diva hamuendi mjini, mmechunda chezea. Ameandika hivyo Diva the Boss. So kulikuwa kuna hiyo vita kidogo hapo, vita baridi kabisa kati ya Diva na Mwijaku, lakini hatimaye imeisha baada ya Diva kwenda kupima, kuweka wazi kwamba kitu ambacho alichokizungumza Mwijaku kilikuwa kina ukweli, na amezidi kukazia kwamba Mwijaku anapumuliwa. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.